Wakati wote rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amekuwa akisema Watanzania tunaweza, na leo nimeona na kuthibitisha kwamba Watanzania tunaweza. Nimekuta wataalamu wetu wako pale maabara wanafanya analysis za udongo, wanafanya utafiti wa mbegu na wanapeleka kwenye vitalu, wanasimamia wenyewe kutoka matokeo yake mpaka matokeo ya vitaluni, na matokeo ni mazuri. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba sisi Watanzania tunao uwezo. Udhaifu tulionao hatuwezi, tunashindwa kujisemea. Tunaposhindwa kujisemea, tuna tatizo la kujisema wenyewe. Hatuchelewi kupoteza uhuru tukaanza kujisema wenyewe na kujidhalilisha wenyewe. Watanzania tubadilike, lazima tujisemee, lazima tujisifu, lazima tujivunie na vitu tulivyo navyo ndani ya nchi. Niliyoyaona leo, wataalamu wetu wanaeleza utafiti wao na matokeo. Tumeenda site kuona matokeo na yameprove kama ndivyo. Kwani tujidharau? Wengine hawapendi kuona yuko ndani ya nchi hii akaisifia, na yeye mwenyewe akiwemo. Anapenda kuidharau nchi, yeye mwenyewe yuko humo ndani. Hapana, hii sio tabia mzuri. Lazima tubadilike Watanzania. Ndio tunasema lazima tuwe wazalendo, tujivunie kitu chetu, turingie kitu chetu, tukisemee kitu chetu, tukiuze kitu chetu na kiweze kushika hatamu. Wale wataalamu nimewauliza, wengine mmesoma wapi? Mmoja anasema nimesoma Kaole. Kaole iko wapi? Bagamoyo. Kumbe kuna chuo Kaole kinaweza kuzalisha watafiti na wakafanya utafiti wenye matokeo mazuri. Kwani tusiingie chuo chetu cha Kaole? Wale wengine wamesoma SUA, chuo kikuu cha Sokoine. Kumbe ukimaliza hapo una uwezo wa kufanya hizi tafiti zenye matokeo mazuri, lakini watu hawataki kukusemea hata chuo chetu. Lazima tujitafakari na tujifunze kutoka nchi nyingine ambazo zinaringia nchi zao. Sisi tunasema Tanzania ina fursa hizi, wanasema Tanzania haina fursa hiyo. Sasa tena unawaambia hawa wanaotaka tunawapigia debe waje, wanasema wala msije huko, hakuna hicho kitu. Watanzania tubadilike sasa, turingie nchi yetu, tujivunie nchi yetu, tuitangaze nchi yetu, tuisemee nchi yetu.